Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji, karibu katika SUNET TV. Katika kipindi chetu leo cha afya na mimi, katika studio zetu na Bi Aziza Abdallah Abdul Karim ambaye ni katibu wa jumuiya ya watu wanaoishi na maradhi ya saratani. Pamoja naye ameambatana na ndugu Omar Abdallah Ali ambaye ni mjumbe katika kamati ya saratani Zanzibar. Kwanza karibuni sana katika studio zetu.
Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa SUNET TV.
Asante sana.
Ndugu Aziza, kwanza ningependa tuanzie kwako. Hebu tuambie hii jumuiya kwa kifupi ina shughuli gani ili wananchi waweze kuelewa umuhimu wa jumuiya hii kwao.
Jumuiya yetu inapatikana katika mtaa wa kwa Binti Amrani, ndio ilipo pale. Jumuiya yetu, nia na madhumuni ya kuanzisha jumuiya yetu ni kuwasaidia wananchi au jamii kujua na kupata elimu juu ya haya maradhi ya saratani. Kama tunavyojua maradhi yanaongezeka siku hadi siku. Kwa hivyo ndo maana tukaamua tuanzishe hii jumuiya kwa sababu watu wengi wanahangaika kutaka kujua pengine wapi watapata uelewa au elimu juu ya hii ya saratani. Na ndo maana huwa tunakutana pale, na nia na madhumuni ya jumuiya kutoa elimu, ndo kitu kikubwa, kutoa elimu mijini, vijijini, maskulini, kwenye jamii, popote pale, mradi tutoe elimu ambayo watu watajua ni nini hii saratani, vipi unaweza kujikinga na saratani, vipi unaweza kuishi baada ya kupata saratani, na vipi unaweza kupata matibabu pia haya ya saratani. Hiyo ndo nia na madhumuni ya jumuiya yetu.
Ndugu Omar, katika kueleza zaidi, labda tuambie vipi vile vile watu au wanachama na wapataji katika jumuiya yenu. Au
Asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa SUNET TV. Kama alivyosema katibu hapa, taasisi hii imeanza zamani kidogo tangu 2013. Na kwa nini ilianzishwa jumuiya hii? Ukipata historia ya vipi taasisi hii imeundwa mpaka imefika, ilianza na bwana mmoja anaitwa Bwana Saidi Maulid. Bwana Saidi Maulid huyu yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anasumbuliwa na saratani ya tezi dume. Sasa vile jinsi alivyokumbana zile shida, maradhi, jinsi ya maumivu makali aliyopata, akasema hii hali ni ngumu, nisingalipendelea mimi tatizo hili au mashaka kama hayo niliyopata mimi yakawapata watu wengine, kwa sababu yeye alichelewa kugundulikana ile saratani ya tezi dume, na alifanywa operation zaidi ya tatu. Alifanywa hapo Unguja, akafanywa Dar es Salaam, akafanywa Ocean Road, akafanywa Moshi, lakini akamalizia India. Na yote hizo operation tatu alizofanya hakuweza kufanikiwa. Aliporudi sasa akatafuta daktari ambaye wakati ule alikuwa ni Dr. Marijani ambaye sasa ni mkurugenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Akampa ile kadhia yake, jamani, nataka nianzishe kitu hicho angalau kupeleka ujumbe na elimu kwa watu ili watu wengine wasije wakakutana na ile kadhia ambayo nimekutana nayo mimi. Akashirikiana na Dr. Marijani, wakawa sasa wanapita kwenye vyombo vya habari kuelimisha. Kabla hawajajiunda ilichukua muda maanake mpaka wameisajili ile taasisi yao. Wakawa wanaelimisha watu jinsi yeye alikuwa akajitoa muhanga kueleza ile vipi kakutana na zile shida na gharama na jinsi gani ya maumivu ya maradhi yale alikuwa nayo. Akasaidiana na mtaalamu Dr. Marijani kueleza swala zima la vipi linapatikana, sababu zake, kozi zake, na mpaka wakafikia pahali wakaunda hiyo taasisi ya Zanzibar Cancer Association, yani taasisi ya saratani hapa Zanzibar. Wakaisajili, na baada ya kuisajili wakaiunda na mtandao mingine, wakaungana na taasisi ya kisukari, wakaunda mtandao wa maradhi yasiyo ya kuambukiza, yani Zanzibar Non-Communicable Disease Alliance. Na lengo lao kubwa ilikuwa mambo matatu makubwa. Moja ilikuwa kutoa uelewa katika jamii suala zima la saratani, sababu zake, vichocheo zake, vipi unaweza kugundua mapema na vipi unaweza kupatiwa matibabu mapema. Hiyo ilikuwa sababu yao kubwa. Yani tunasema kwa kitaalamu awareness raising, yani uelewa katika jamii. Na ya pili, lengo lao kubwa ilikuwa ni kwenda kwenye jamii, katika ngazi za jamii na kufanya uchunguzi wa awali. Kuna saratani nyingi unaweza kufanya katika uchunguzi wa awali. Kwa mfano saratani ya shingo ya kizazi unaweza kufanya uchunguzi wa awali, saratani ya matiti unaweza kufanya uchunguzi wa awali. Kwa hivyo wakawa wanapita katika baadhi ya vijiji kujaribu kufanya hizi uchunguzi wa awali.
Lakini la tatu kubwa ilikuwa ni swala zima la ushawishi na utetezi, yani advocacy kwa serikali. Ikumbuka wakati harakati hizi zinaanza ya kuanzisha hii saratani, unajua ni lengo la serikali, lakini taasisi hii ikaenda kumuona waziri, ikataka hizi huduma baada ya kufanyika Ocean Road ya bara zifanyike hapa hapa Zanzibar. Na jitihada ilipita, maanake ilibidi kwenda kurudi kufata, na si kama unaanzisha tu kitu. Kwanza wakati huo 2013 kulikuwa hakuna mtaalamu ambaye alikuwa akasomea mambo ya saratani hapa Zanzibar. Kwa hivyo wakaenda kuona na mawaziri na wakabahatika, waliandika, walitayarisha wanaita concept paper, yani kama maazimio kupeleka kwa wazareni, tunaomba kitu gani kifanyike kwa sisi watu tunaishi na saratani, baada ya kuona ule usumbufu ambao aliopata yeye. Na hatimaye ikaanzishwa kama tunafahamu sasa hivi katika Mnazi Mmoja Hospital, kwenye kile kitengo ambacho zamani kilikuwa ni court ward au hospitali ya watoto, ambao sasa hivi pale kimekuwa ni kitengo cha saratani, ingawa hakijafikia level ile mpaka ya mionzi, lakini kimeanza kutoa zile radiation. Na wakati huu kulikuwa hakuna mtaalamu wote ambaye daktari aliosomea mambo ya saratani, oncologist. Hivi tunavyozungumza sasa hivi tayari tuna madaktari wawili oncologist wapo, na kuna wengine nasikia wanne wako njiani wanamalizia masomo yao. Kwa hivyo zile hatua zake za ushawishi na utetezi zimefikia hatua, angalau zimefikia hatua za hatua, tunasema imepiga hatua, sababu ni majukumu ya serikali, lakini baada ya kunyanyua zile sauti zimesikilikana na serikali imeamua kufanya hilo hali, na tunashukuru sasa hivi huduma nyingi zinapatikana pale. Kwa mfano pathologist, ugunduzi wa mwanzo, baada ya zamani vilikuwa kama mnakumbuka, nakumbuka watu, vilikuwa vinachukuliwa vinyama hapa Zanzibar vinapelekwa Dar es Salaam Muhimbili, weza vingine vinapotea, vingine havionekani tena, unakuja tena mgonjwa haisubiri. Lakini alhamdulillah ikasomeshwa na pathologist hapo hapo Mnazi Mmoja, ikawa swala zima la uchunguzi linafanyika hapo. Sasa roli kubwa ya taasisi ni bado kuendelea kutoa elimu, kwa sababu matatizo haya yanasumbua walio wengi, na wengi bahati mbaya wanagundua yakiwa yamechelewa, na ukishachelewa, anasema saratani ukichelewa kuigundua basi kupotea kupoa yake inakuwa tabu. Lakini mara nyingi saratani ukiigundua mapema basi matibabu yake ni rahisi na yanaweza kufanyika. Sababu hapa tulipo sisi zote ni wahanga wa mambo ya saratani, lakini tunaendelea kuishi kwa vile tuligundua mapema saratani na tukaiondoa, tunaendelea kuishi. Na ukimwambia kama si mimi niko na mfumo huo, mtu hawezi kuamini kama hajakwambia kama kweli wewe ulikuwa na mfumo wa saratani, hawezi kuamini. Lakini kwa sababu gani? Tuligundua mapema vile viashiria vya saratani na tukaweza kuvitoa, na tunaendelea na maisha yetu. Hata tukimaliza kufa itakuwa tunakufa kwa muda tu umefika.
Narudi kwako Bi Aziza.
No.
Baada ya mazungumzo yetu yote haya, kuna kensa ambazo zimetawala sana, kwa sababu hizi kensa ziko aina nyingi, zaidi ya 30 na kuendelea.
Ndio.
Lakini kwa hapa Zanzibar ni kensa gani ambayo imetawala au zinakuwa zinapishana? Maanake inaingia inatoka katika wastani alafu inarudi ile ile, pengine vitu kama hivyo. Na labda nini ushuhuda wako katika matatizo hayo katika tangu ulipojiunga na jumuiya hii?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mpaka sasa kensa kama ulivyosema ziko za aina nyingi, lakini kensa ambazo tunaziogelea sana ni kensa za aina tatu. Tunaogelea katika kensa ya matiti, tunaogelea katika kensa ya mlango wa shingo wa kizazi na tezi dume, saratani ya tezi dume. Kwa mpaka sasa saratani ambayo inaongoza kwa vifo vya kina mama ni saratani ya shingo ya kizazi. Hii ndio inaongoza kwa hapa kwetu. Na katika mambo ya takwimu, mwenzangu hapa, mjumbe wangu atakuwa anajua takwimu zaidi, lakini siku hadi siku tunavyoenda saratani ya matiti ndio inaongezeka. Kwa nini? Kwa sababu saratani ya matiti inaongezeka. Kama tulivyosema mwanzo, saratani ya matiti mara nyingi huwa ni vimbe ambayo haiumi. Na kwa vile ule uvimbe unafanya katika sehemu ya titi au sehemu ya kwapa haumi, au pengine katika shingo hizi mizizi ya shingo haumi, kwa hivyo wewe ule unakuwa haukushughulishi. Na ndio maana katika malengo ya jumuiya yetu ni kutoa elimu. Bila kupata hii elimu huwezi kujua kama ile ni saratani. Lakini madhali unaona hisi ule uvimbe haumi, unaenda na pirika zako, unafanya mambo yako bila we mwenyewe kujijua.
Na ndio maana elimu inasaidia. Mfano, napenda kujitolea mfano mimi mwenyewe binafsi. Mimi ni mhanga wa haya maradhi ya saratani, ni mhanga wa saratani ya matiti. Niligundulika mwaka 2018. Lakini vizuri niligundua mwenyewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama tunavyojua TVZ kuna kipindi kimoja wanaita TVZ Doctor. Kile kipindi kile nilikuwa tu napita pita zangu na kawaida ile cha kufuatilia, lakini siku hiyo nikakuta hili somo la saratani ndo lipo pale. Kwa hivyo nikawa ile nimetulia, yani nimetuliza akili yangu. Sasa acha hichi kipindi leo nikifuatilie. Basi wamefahamisha pale nini saratani, vipi utajigundua saratani, na tukapata elimu ile vipi utajipima mwenyewe matiti sasa. Sasa pale ndo paliponiweka mimi. Kwa hivyo nikamuona yule daktari, yuko na nesi wake, akafahamisha vile jinsi ya kujipima matiti, na akasema yule daktari, yani kama anatuona vile, akasema baada ya kuipata hii elimu anza leo kujifanyia huu uchunguzi. Pengine hivi unamtizama wewe tayari huo uvimbe unao na hujui. Kusema kweli siku ile ile mimi nikaanza lile zoezi. Nikasema leo bismillah nataka nianze hili zoezi. Siku hii nikafanya mara mwanzo ile, nikafanya tena baada ya kumaliza mzunguko wangu wa hedhi, nikafanya tena sijagundua, nikafanya sasa nilipokuja kufanya mara tatu sasa. Kwa vile sasa nikawa ile taratibu nikawa nishazoea ule muundo na mwili wangu, matiti yangu, kwapa zangu. Kwa hivyo mara hiyo nimefanya nikaja nikajigundua nina uvimbe katika kwapa. Nikasema huu uvimbe si ndio ule alosema daktari, mbona hauniumi? Basi nikaenda hospitali. Siku ya pili tu nimeamka, lakini sijamwambia mtu kama labda nimejikuta na hivi na hivi, nimejigundua, hapana. Nikaamka asubuhi nikaenda zangu hospitali, nikamfuata Dr. Fatma. Fatma Jeshi maarufu Fatma Jeshi. Nilipomfuata akaniambia, madhali una uvimbe hauumi, nenda kwa Dr. Marijani. Nikasema taya, nenda kwa Dr. Marijani. Nikamfuata mwingine, Damana Fatima anaitwa mambo ya wanawake naye pia. Nikamfuata. Ukafika naye akaniambia hivyo hivyo. Madhali uvimbe hauumi tena upo katika kwapa, nenda kwa Dr. Marijani. Hata kamfuata daktari watatu. Asa kwa nini hamnitizami? Nawaambia kwa nini hamnitizami?
Na kwa nini ulikuwa una sita ili kuambiwa uende kwa Dr. Marijani?
Kwa Daktari Marijani, ndo akaniona maziwa yangu. Basi nilipofika nikasema lazima itakuwa kuna namna, ndio maana wakaniambia niende kwa Dr. Marijani. Basi nikaenda kwa Dr. Marijani. Dr. Marijani mtu charming charming tu hivi. Akamwambia, unaona haya Aziza? Unaona haya, njoo nikutizame. Au hutaki kutizama? Nikamwambia nimetoka huko nimekufuata hapa nataka. Basi daktari akanitizama, akanifanyia kipimo cha mwanzo, akaniambia majibu yangu niarudie baada ya wiki. Basi baada ya wiki moja nikarudia majibu yangu. Nilipofika pale akanambia kama majibu yangu yanaonyesha kama nina viashiria vya saratani. Sina, akanambia huna saratani. Nikamwambia ndio nina saratani. Akanambia hapana, sijakwambia kama una saratani. Nimekwambia una viashiria vya saratani, lakini tutajua baada ya kufanya uchunguzi wa mara pili. Kwa hivyo nikafanyiwa tena uchunguzi mara pili, kutolewa kile kinyama ambacho kitaalamu wanasema biopsy. Nikafanyiwa ile. Kwa bahati nakumbuka kwa baada ya wiki mbili, wiki tatu nikapata majibu yangu. Nilipopata majibu yangu nikaambiwa kama nayo saratani. Kwa hivyo nikaenda kwa daktari, akaniuliza, haya Aziza, unajisikiaje? Kusema kweli sikufanya hapa ile ya kufanyiwa ile biopsy kwa sababu moja au nyingine, nilifanya Muhimbili. Kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa, nikamsindikiza kule na nikaona wacha nifanye kule kule madhali nimefika. Basi kisha wenzetu kidogo wao tuseme wako vizuri zaidi ya sisi.
Kwa kuwa walianza mwanzo
Baada ya kupata yale majibu tu, jopo la madaktari lilikutana. Wakaniita, wanakuuliza unaitwa nani, unajisikiaje kupata haya majibu, kwa hivyo je, wewe unajisikiaje, maana unatakaje au una hivi? Na kusema kweli wanakuliwaza au wanakupa faraja. Wanakupa faraja. Na uzuri wake ukienda pale ni hospitali, lakini unawakuta wenzio tayari ambao wanaishi na yale maradhi. Kwa hivyo wale wanakupa moyo. Anasema hata sisi tulikuwa kama wewe, siku ya mwanzo tuliogopa, tulishtuka, kwa sababu sio jambo la kawaida daktari akwambie kama una uvimbe. Kwa sababu daktari anakuambia tunaweza tukaiondosha hii sehemu ambayo imekutwa na uvimbe, lakini baada ya muda hili tatizo likajirudia.
tukaendelea.
Au likaendelea. Kwa hivyo likiendelea itakuwa ngumu zaidi wewe kupata hizi tiba, lakini bora tuondoe hii sehemu ili wewe upate ubakie na umri mrefu au tujihakikishie sisi wewe kupona zaidi.
Na vitu vile hapo kidogo mchanganya, kuondoa hii uvimbe alafu kuondoa hii sehemu.
Ehe.
Sasa sehemu ipi uvimbe upo?
Ehe. Kwa sababu uvimbe ni ile sehemu ambayo wameikuta na uvimbe pale. Kwa hivyo ile wakutoe ikisha wewe wakuache.
Ndio. Ndio.
Lakini kuondoa sehemu ni kuondoa sehemu yote ile ya kwapa, titi na kila kitu, zile lobes ambazo zina zile vigololi vigololi.
Titi
Kwa hivyo wao waondoshe ile sehemu yote ya titi na kila kitu chake, ili wewe upate ile, wao wana uhakika wa ile tiba yao ambayo
ya titi, sehemu yote ya titi wanatoa.
Nifanya
wamekufanyia. Kwa hivyo wanakushauri mpaka unaondoka pale unajikuta wewe umepata faraja na hujihisi kama una matatizo au wewe ni mgonjwa.
mgonjwa.
Kusema kweli kwa wenzetu hilo wako vizuri sana. That's why na mimi nimeamua kujitoa kwa ushuhuda, yani sehemu yote, wakati wote sioni tabu kumshauri mtu kufanya hichi kitu, kwa sababu tayari na mimi kile kitu kimenikuta.
Wacha nije kwa ndugu Omar, ambaye ndugu Omar vile vile tunakumbuka kwamba nawe umeshawahi kufanya kazi hospitali kuu ya Mnazi Mmoja katika sehemu mbalimbali za usimamizi na mahusiano maodini pia.
Sawa. Naam, naam. Ndio, ndio. Na maodini pia.
Labda hili katika kijamii ulivyokuwa ukikutana nalo au ukizungumza na wagonjwa wanapofika hospitali ikatokezea mambo kama haya, hali halisi unaionaje wakati ule bado hatujawa na wataalam katika masuala haya?
Swala zima la saratani kwanza, sio mpaka sasa hivi, sio wakati ule tu, mpaka sasa hivi bado watu walio wengi wana hofu kubwa, na bado uelewa swala zima la saratani haujakuwa wa kutosheleza kwenye jamii. Na nimebaini miongoni mwa wagonjwa wengi wa saratani, hata wakijitokeza kufika hospitali, basi washapewa mawazo mengi na watu tofauti: nende kwa mganga wa kienyeji, usije kubali kwenda hospitali, usikubali kuja kutolewa titi lako, au wanawaambia wanaume usikubali kutolewa ile tenzi dume, wanawashawishi hivyo. Sasa binadamu kwanza huwa anasikiliza kutoka na watu. Kwa nini mimi nisitoe? Ah, ukienda mara ukitoa wanakuambia utakufa. Unaona eh? Wanakupa vitu vingi ambavyo vinawakwamisha watu wasiende. Sasa lakini binadamu maumivu sasa kwanza tumesema saratani inaanza bila maumivu. Lakini sasa inafika pahali yale uliyoambiwa yote hutoweza tena kuwasikia, umeshakuwa na maumivu. Wakati ukishakuwa na maumivu, hali sasa haiko shwari tena kama vile ambavyo ungeweza kupata mapema matibabu mapema, kama ambavyo tumeona unapopata matibabu mapema, basi inakuwa rahisi wewe kugundulikana na ni rahisi kuweza kutolewa. Aidha, kama ulivyosikia, unaweza kutolewa ile sehemu tu ile iliyovimba ile ya tenzi, au kama ikionekana tulitoe titi lote, wanalitoa titi lote na vile visababisho vyake vyote, vile mizizi yake wanalitoa lote, na tunaishi bila kuendelea. Au kwenye process ya tenzi dume, inang'olewa ile tenzi dume kabla haijaanza kusambaa, ile inatolewa yote ile tenzi dume yote, aidha inasagwa au inang'olewa yote. Kwa hivyo haina nafasi tena ya kuja kuendelea kupelekwa. Kwa hivyo nilichokigundua mimi kwa watu wengi uelewa wao kwa mdogo, na halafu wanatiana hofu. Hata nimesoma kitabu hichi hapa, yule ambaye kagundulikana na saratani ya titi amechukua zaidi ya miaka 2 mpaka amefika hospitali, na alipofika hospitali hali imekuwa shakuwa mbaya zaidi. Na hii inakuja ile kusikiliza, usiende hivi utafanywa hivi, kumbe uhalisia haiko hivyo. Na ndio maana yule mwanzilishi tuliosema wa hii ya Cancer Association, yeye amejitoa na sisi tunajitoa. Manake si rahisi kama dada umesikia dada Azizi kusema yeye ni muhanga, mimi muhanga, mwingine ni muhanga. Si rahisi kusema muhanga, mbona nakuona unafanya mambo yako kama kawaida, na mimi nishatoa na yeye titi kashatoa. Na kama akisema hivyo watu wanaweza kuwasiamini kama katoa titi kweli. Kwa hivyo ndio maana tukasema tuchukue fursa, tutafute kila nafasi, japo taasisi yetu ni changa, inahitaji, lakini lazima tufikishe ujumbe kwa watu. Kwa mfano hapa dada Aziza alisema alipopata taarifa za kujipima, bado watu watataka kujua leo. Alisema alipopata taarifa ya kujipima ni vipi? Kwanza ina maana tunataka sasa kina dada wote, kwa sababu tunasema asilimia zaidi ya 98 ya saratani ya matiti wanapata wanawake, asilimia 2 tu ndo wanapata wanaume. Sasa tunawataka ambacho hichi kila mtu anaweza kukifanyia kazi.
Kila mwisho wa mwezi baada ya kumaliza ada yake au hedhi yake, anatakiwa ajichunguze. Na atajichunguza vipi? Unatakiwa anavua nguo, yuko ndani mwenyewe kwenye kioo chake, anaweka mikono hivi. Akiweka mikono hivi, maana yake matiti yake atasimama, ataweza kuona ukubwa wa matiti yake, rangi ya matiti yake kupita kioo. Akimaliza hivyo, anaweza sasa akaweka mikono hivi pia kuweza kuyanyanyua yale matiti yake, anayangalia shape. Kwa sababu kama utakuwa huna tabia ya kuweza kujua titi lako lipi kubwa, lipi dogo, rangi zake. Kwa hivyo likitokea tatizo mara moja huwezi kuangalia, huwezi kujua. Kwa hivyo anaangalia, je, kuna mabadiliko yote kwenye titi yangu? Kuna rangi imebadilika, kuna mvimbe, je, chuchu imeingia ndani au kuna kitu chochote ambacho si cha kawaida. Kwa hivyo hiyo nini vipi, anaangalia mwenyewe. Akimaliza kuangalia hivyo, analala chali na mkono mmoja anaweka nyuma. Akishaweka nyuma mkono mmoja, mkono wake huu wa kulia anaangalia titi la kushoto, analipapasa kuliangalia halina mvimbe wowote. Baada ya kushaliangalia halina mvimbe lolote, anamaliza, anaweka mkono wake huu sasa anaangalia kwa titi huku, hakuna mvimbe, hakuna mitoki ndani yake. Akiona imeisha kwa mwezi, na maana hapo tayari amejiangalia titi lake na kujua yuko salama, anasubiri mpaka mwezi unaokuja, ambayo hii kila mmoja wetu anaweza kuifanya bila gharama yoyote.
Mwezi unaofuata unaweza kuifanya
Yeye mwenyewe ndani anaweza, au kama anashindwa mwenyewe mwambie mwenzake amfanyie, ampapase, angalie kama kuna tatizo lolote. Akigundua kitu chochote ambacho si cha kawaida kwenye titi lake, inabidi lazima aripoti hospitali mapema, ili kwa sababu si kila mvimbe ni saratani. Inaweza kuwa mivimbe mingine si saratani, lakini na si kila mvimbe ukasema si saratani, inaweza kuwa ni saratani kani ni tatizo. Kwa hivyo inabidi tunatakiwa watu wote, tunasema dada zetu wote ambao wameanza kuingia kwenye hedhi, hasa kuanzia miaka 18 kwenda mbele, tumebaini sasa hivi hata tunapofanya hizo screening tumebaini hata miaka 18 tumewagundua wana mivimbe ambayo hatutegemei. Mara nyingi tunategemea watu wanakuta miaka 30 kwenda juu, lakini sasa hivi hata hizi kuanzia miaka 18 tumebaini kuwa bado matatizo haya yamekuwa yapo.
kuendelea mbele, kabla
Kwa hivyo hii aliyosema da Aziza, tusiondoke hapa kabla hatujawaachia watu kuweza kujipima wenyewe, waweze kujipima na kuangalia. Wakigundua tu tatizo waende kwenye kituo cha afya, waambie sasa tumepata elimu kupitia TV ya Sunet, tumeambiwa tukiona hichi ni chanzo cha saratani, daktari naomba huduma yako.
ufanye uchunguzi
Yaani unamwambia moja kwa moja daktari, la usimfiche, au la, unamwambia mama, nimesikia taarifa hii, nimepata elimu hii, na mimi baada hizi nimegundua kitu si cha kawaida kwenye titi yangu au kwenye sehemu za kwapa, ambapo hii wanaita Kiswahili mivimbe au mitoki.
kwa yangu.
Ikivimba hii maana yake kuna dalili ya ishara ya maambukizi katika maeneo yako karibu. Kwa hivyo nalo hilo linatakiwa aweze kujitokeza na kuangalia. Mambo mengine yanayotakiwa pia mtu aangalie na akiona hayo au aende kwenye kituo cha hospitali karibu yake. Kwa mfano titi yake akisi imeingia ndani. Kwa kawaida titi haingii ndani, titi inatoka nje, chuchu.
Chuchu
Kwa hivyo ikiwa imeingia ndani, nayo ajiulize kuna tatizo gani. Jingine akisi rangi ya ile titi lake limebadilika, limekuwa kama rangi ya chungwa na kunakuwa na vipelepele ndani yake, nalo hilo pia aweze kusema hili ni tatizo. Akiona mvimbe wowote katika maeneo ya titi au karibu, nalo pia yaseme hilo si jambo la kawaida, aende zake. Akiona titi moja kati ya moja mawili, moja limevimba zaidi kuliko ile jingine, ingawaje nature ya binadamu titi moja tunaona kidogo limezidi jingine dogo, lakini hili linakuwa linazidi sana kiasi cha kuwa unaweza kutofautisha kusema hili limezidi ukubwa, au kama atakamua ile chuchu na kutoka umaji maji au sahau saha. Kwa hivyo hicho si kitu cha kawaida, anatakiwa aripoti kwa daktari, waone wale watu wa hospitali, aidha muuguzi au daktari, ili aweze kumpima mapema au amuongoze katika njia zinazostahili ili aweze kugundulika mapema. Wanasema saratani ukigundua mapema basi ni rahisi kuitibu.
inapona.
Kwako Bi Aziza, familia, pamoja na kwamba ulikwenda Dar es Salaam na mzazi wako kwa matibabu vile vile, atakuwa labda alisikia au kabla kusikia, familia ilikupokeaje sasa baada ya kujua kwamba unalo tatizo hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Familia kama familia walishtuka, lakini Mwenyezi Mungu alinipa ujasiri kwa sababu nilienda kule, madaktari walinieleza, nikarudi nikawafahamisha. Mtu wa mwanzo kumfahamisha nilimfahamisha mama yangu, nikamwambia na mume wangu, lakini mume wangu ndo alionekana yeye ndo alishtuka kuliko watu wote, maana akaingia ile hofu na wahaka. Mamangu akasema subhanallah, na kensa tena ya Rabbi, kwa nini Mwenyezi Mungu usinipe mie? Nikamwambia hivyo utakuwa unakufuru.
Mwenyezi Mungu humpa anayemtaka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kanichagua mimi. Kwa hivyo 2018.
Na umesema tangu mwaka gani? 18.
Nimegundulikana 2018 mwezi wa kwanza. Nikafanya matibabu yangu, nikafanyiwa operation mwezi wa 4. Nikafanyiwa operation mwezi wa 4 kwa sababu ilikuwa baada ya wiki tatu, sijui zile wiki moja ya mwanzo ya kusubiria majibu, wiki tatu zile zilofuata na vipimo na nini.
Na vipimo.
Kwa hivyo nikafanya mwezi wa 4, nakumbuka ilikuwa tarehe kama 25 hivi nilifanyiwa hiyo surgery Muhimbili. Basi watu wakashtuka, wanangu wakashtuka. Mimi ni mama mtoto mmoja, lakini naishi na watoto wa kaka zangu, nalea watoto wa kaka zangu wanne. Basi wakashtuka, wakaingia taharaki, lakini mimi tu sikushtuka wala sikupaza, maana mimi ndo wao nikawa nawarejesha chini. Ah, subirini, hii mitihani ya Mwenyezi Mungu. Nadhani Mwenyezi Mungu kaleta na yeye ndo atakayeniondoshea. Basi mama zangu wadogo wao ndo waka create issue. Huyu karogwa. Mtoto mdogo kama huyu akapata saratani. Ah, huyu karoga. Si unajua wao watu wakiweza wakorofi kama nini, pengine mke mwenzio kashamfanyia la kumfanyia. Ah, nikaambia mimi, nikamwita mwangu, nikamwambia mwangu, calm down. Haya maradhi kama maradhi mengine. Ushafahamu eh? Mie nakwambia kwa kinywa changu, mimi siamini kurogwa. Wala sijui kama nimerogwa. Mwangu yuko hapa, mamangu yuko hapa. Msitiane kasumba. Ushaona eh? Sisi madhali tiba ipo, wacha tufanye tiba. Mwangu akasema, kwa nini usifanye ile ya kuondoshwa tu uvimbe, tukatizama baadaye itakuwaje? Nikamwambia haya sawa, tukakubaliana tu vizuri. Basi lakini wakaonekana ile wanawaka jirani zangu ile wakataharuki, nakwambia, wakawa wanakuja kila wakati ile wananitizama, yani kama vile hawaamini, kama hawaamini.
Waamini.
Nikamwambia ah, mwisho bibi yangu mzaa mama marehemu, Mwenyezi Mungu amrahamu ahera aliko. Nikamwambia sikiliza bibi, wewe ndo mtu mzima hapa kuliko sote, ushafahamu. Hebu sema na hawa watu wako, mi naondoka naenda zangu kwenye matibabu, lakini we sema na hawa watu wako, mi najua huu mtihani Mwenyezi Mungu kanipa, kwa hivyo Mwenyezi Mungu kanichagua mimi ni mtu mtukufu, maana tunajua katika imani zetu Mwenyezi Mungu hakuna mtihani mkubwa kama maradhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akupa mtihani wa maradhi, kwa hivyo wewe kashakuchagua kama wewe mtu mtukufu, kwa sababu ukipata maradhi tena huna mawazo ya vitu vingine, uwe subhanallah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Maana huna unapoenda, huna unachofanya, kwa hivyo wewe kila wakati utakuwa ile uko karibu na Mwenyezi Mungu. Basi lakini watu walishtuka sana sana sana, nakwambia sasa mwangu yule mwangu yeye ndo alikata tamaa sa mtu wa mwanzo kukata tamaa katika maradhi nilipata, basi mume wangu. Lakini all in all, mwisho wa siku nimefanya matibabu. Nimefanyiwa Muhimbili nakumbuka, nimekaa hospitali pale kwa muda wa siku 4 mpaka 5 naona. Basi nimetoka na nimemaliza pale, nimeenda Ocean Road, nimefanyiwa chemotherapy. Chemotherapy mzunguko wangu kama watatu hivi, Mnazi Mmoja wakaanzisha ile huduma ya kufanya hizi chemotherapy. Kwa hivyo nilipoenda pale, unajua tena changamoto zile tu za matibabu. Nilipoenda pale, ukienda vile ukirudi utafrani na nini na nini, yule Dr. Brahman pale akasema kama nihamie pale ni kuanza hizi chemotherapy. Nikamwambia ah, badala nishaanza kule, wacha nimalize kule kule, kwa sababu hata nikifanya hapa chemotherapy tena itabidi nirudi kule kule kwa ajili ya mionzi. Nikamwambia ah, madhali nimeanza huko, hapa wacha watafanya wenzangu.
Tatizo la saratani vile vile na kina baba linawapata, ingawa ni kwa asilimia ndogo sana. Labda na wao katika kujitizama kwao kuna vigezo gani vya kujitizama ili kujua ishara za hizo tatizo la ya matiti?
Tunazungumza saratani iliyokuwa inapata kidogo kwa asilimia ndogo ni saratani ya matiti, tunasema 2%. Kwa sababu hata tukiangalia matiti yetu tofauti na kina dada. Lakini kuna wanaume wengine matiti yao unayaona saa yamejaa. Kwa hivyo nao vile vile anatakiwa kujiangalia. Yes, hana hedhi kama mwanadada, lakini anataka kuangalia hakuna mabadiliko kwenye titi lake, hakuna mvimbe. Wanaume wote hujaongea siku nyingine saratani ya tenzi ya dume ambayo kwao ni issue kubwa. Tutapata siku inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tutakuja kuiongelea hiyo. Kwa hivyo na wao wanaangalia kwa sababu ni 2%, lakini 2% hakuna maana tuidharau, tuiache.
Kuiacha.
Na akiona mabadiliko tenzi, akiona mitoki katika sehemu ya kwapa, naye basi pia anatakiwa naye kujitokeza, japo sio wanaume Hata tukienda hospitali basi ujue hiyo sasa hali imekuwa mbaya kweli. Sasa si wanaume hatuna mpango kila mara mara kwenda hospitali. Yaani mwanamume hataki mara kwenda hospitali basi ujue wanaumwa kweli kweli sasa. Kwa hivyo nina wito vile vile hii kwa wanaume ni ndogo, lakini nao vile vile wasidharau hiyo asilimia ndogo, hasa wale wanaume ambao wana matiti makubwa, pia wasidharau katika hili, kwa sababu vichocheo vya maradhi haya ya saratani hakuna ile sababu ya moja kwa moja kusema hili kapata hili kwa sababu ya tatizo hili. Vile tunasema vichocheo ambavyo vinapelekea kupatikana kwa saratani, kama tumesema hiyo suala zima la kutokufanya mazoezi, unene uliokithiri, matumizi ya tumbaku na pombe, kujiweka katika hii mionzi mara kwa mara ile pia inaweza ikapelekea. Kwa mfano kina mama wale wanaochukua muda mrefu kukoma hedhi au wanaanza hedhi mapema, yote vinaweza vikapelekea saratani. Au kwenye familia, sasa si kwenye familia ambayo utakuta kuna familia zina saratani, unaweza kuwa mtu mmoja, wawili, watatu, wanne wamefariki kwa saratani. Unatakiwa nyewe mliobakia na nyewe mjiwe mnajiangalia afya zenu mara kwa mara, kwa sababu tayari kwenye familia zina trait hizo.
Nini wito wako katika kukamilisha kipindi chetu?
Wito wetu sisi ni jumuiya isiyo ya serikali, jumuiya changa, na tunajua Zanzibar na sehemu nyingine watu wengi wana kipato. Tushirikiane, wale wenye kipato watumie kipato chao, na sio chenye elimu tushirikiane kwenye elimu yetu, tuweze kuwafika wale wengi kwa kuwapa elimu. Wale wana fedha wachangie fedha, wachangie vifaa. Saa nyingine unaweza kwenda kwa mtu kama bwana, usipe fedha, tupe vifaa kufikia sehemu. Pia mtu anaona ugumu licha ya kuwa na uwezo wa kufanya kufikisha vile. Wanasema ukimsaidia mtu mmoja, tena hiyo dini, ukimsaidia mtu mmoja ukaweza kuokoa maisha yake, basi kana kwamba umeweza kuokoa ulimwengu mzima. Lakini vile vile ukaona hizo resources, vifaa, huduma ukazizuia, lakini zisiwasaidie watu, basi jua kama vile vile unachangia vifo vya watu wengi katika dunia hii, ambao ile pesa yako baada ya kuwa ikusaidie itakuwa wewe haikupelekei kule ambako unakufikiria wewe. Kwa hivyo tunawaomba wale wenye nafasi, wenye uwezo, wenye pesa watusaidie sisi wa taasisi iliyochanga kuweza kuwafikia watu. Watizame njia za kusaidia, kwa sababu watu wengine ukimpa pesa moja kwa moja haifiki. Lakini basi hata ununuaje vifaa, tumesema tunafanya screening, tunatoa elimu, tunatoa mfano zile models kina mama ambao wamekatwa matiti, kuwanunulia models zile akavaa mwenyewe akahisi, na mwingine mtu kama titi la kawaida pengine wala si ghali kiasi hicho, hushindwi kufanya kitu kama hicho. Tutokeze, tusaidiane kwa pamoja, wenye nacho wasio nacho, kwa nguvu na hali, ili tuwafikie walio wengi, tuwape elimu na hatimaye kuweza kuwaokoa watu walio wengi kuepukana na matatizo haya ya saratani ya matiti. Wasema saratani ukigundua mapema inatibika.
Inatibika, inatibika.
Inatibika.
Kwako Bi Aziza, labda na wewe wito wako tukimaliza kipindi kwa wanaotutazama.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi napenda kutoa wito hususan kwa kina baba. Hii elimu ya saratani si kama inahitajika kwa kina mama tu, hata na kina baba. Kwa sababu kama tunavyojua baba yeye ndo kichwa cha familia. Kwa hivyo na wababa wengine wanakuwa wakorofi kuwaruhusu wale wakina mama kwenda katika hizi, mfano kama screening. Mfano kama sasa hivi tunafanya screening kila wilaya. Tumeshafanya Magharibi B, tushafanya Kusini, tushafanya Kati, tushafanya. Kwa hivyo ule mwitikio wa wale akina mama unakuwa mdogo. Mwingine anakuambia sasa mimi mume wangu hajaniruhusu, kwa hivyo siwezi kwenda. Kwa hivyo kama tunavyojua, ukimwelimisha mwanamke mmoja, umeelimisha jamii nzima. Kwa hivyo wito wangu hasa kwa kina baba, wakisikia hizi screening tunafanya au tunafanya kambi ya hizi uchunguzi wa saratani ya matiti, basi wawape ruhusa wake zao na pia wanawake wajitokeze kwa wingi, kwa sababu pale ukipata elimu, kwa maana wewe una watu nyuma wengi ambao watakuangalia. Kwa hivyo wewe ukifikisha ile elimu, si lazima uje kwenye chombo cha habari kama hapa, hapana. Wewe nyumbani tu jitizame, una watoto wako, una ndugu zako, una jirani zako, una familia yako. Kwa hivyo ile elimu madhali wewe pale umeipata na ukiifikisha vile ulivyofundishwa, basi uhakika Zanzibar bila saratani inawezekana.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, tunakamilisha kipindi chetu ambacho ni Afya na Mimi, na leo hii katika studio tulikuwa na katibu wa jumuiya ya saratani Bi Aziza Abdallah Abdul Karim pamoja na Dr. Omar Abdallah ambaye ni mjumbe wa jumuiya hiyo. Ni mimi mtangazaji wako Haji Ramadhan Swedi na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Asanteni na kwaherini.
Sunet TV sasa tumeamua kukufikia popote ulipo kwa kupata updates na matukio mbalimbali kupitia YouTube channel yetu. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kupata habari zetu kwa urahisi pale tunapokufikishia. Sunet TV, tupo kiganjani kwako.